Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Nawaambia sasa hivi mambo yamebadilika. Gen Z wameshikana hivi wenyewe kwa wenyewe, wameshikana hivi kwa sababu kuna maneno ambao kuna wale wanakujaga pale wanajifanya kama ni Gen Z lakini ni mamluqi, wanajiongeza na Gen Z, wanajifanya kama wako na wao, lakini wakishakuja pale wanakuja na mambo yao ambao ndivyo sivyo, wanatamka maneno ya kutishia. Sasa Gen Z wale wenyewe wanaojuana wanaanza kuwapigia kelele hawa mamluqi, wanaanza kuwaambia bwana, hivi mnavyoongea sio vizuri, kwa sababu sisi hatufanyi maandamano ya kwenda kukabiliana na serikali au kufanya chochote. Mbona mnaongelea maneno kama ya uhalifu, ya kwenda kuangusha serikali, kwenda kufanya mambo mabaya? Sisi tunatafuta haki yetu, lakini sio mnavyofanya. Mambo yamekuwa ni mengi, wanashikana shikana, kuna mvuta ni kuvute. Sasa hivi nitawekea hiyo video guys, utaangalia. Baada hapo tutajadiliana vizuri, unachokiona kipi ni sahihi na kipi sio sahihi.
Jamani, mbona mnataka kuharibu kila kitu, mnataka kuharibu kila kitu. Sasa nyie mna mashine gani jamani? Mna mabomu, mna mashine gani za kushindana na serikali? Mnataka kuharibu kila kitu. Basi hebu jaribuni yani mnaharibu kila kitu. Hapa wanapochukua rekodi, nyie mnaonekana ni kikundi cha Boko Haram, ni kikundi cha magaidi. Sasa yani hapa itabidi si tu tuache tu. Mimi mwingine si hatuathiriki, wengine hatuathiriki, wengine hatuathiriki, wengine hatuathiriki, lakini ili tufanikiwe tusifanye miemko.
Yaani kaka Sama, ndio maana mimi nikauliza hilo swali jamani, mbona tulijipanga vizuri?
Wewe unaenda, wamekwenda watu wameuliwa 10,000 na mnakwenda vipi tena kwenda hebu jamani, wakichukua hii kipande wakaandika tu kata panga, piga nyundo, ile yenyewe tu, hata ikienda ikisikilizishwa kwa mtu yoyote, hakuna maandamano tena pa, hakuna maandamano, sio maandamano tena, hiyo ni kundi la majambazi kabisa. Mimi nawaambieni tuko vizuri sana, unajua, sema tu watu wanataka, sema watu tu,
Ukiwaambia wanakupigia unaweka uoga.
Niulize swali, naomba nikuulize swali.
watu wanataka eti wanataka watu
Tarehe 9 tulitoka kwa
Jamani, ongea kaka,
wanataka waichukue nchi kwa
tarehe 29 tulitoka kwa
unatengeneza
fikra zao.
kodi zipi?
stori hizo sasa.
Watu wanataka
Dakika moja power dakika
Tulitoka bunge tarehe 29 tulitoka kwa kodi zipi?
sikiliza, sikiliza Markisi, mimi sihitaji mfate mawazo
mimi niwaambie kitu kimoja. Sama anazungumza alafu tutapenda nafasi na nyinyi muongee.
Jamani, tunyamaze, hatuna muda wa kubembelezana sasa hivi,
yangu,
Sasa hivi hatuna muda wa
hatuna muda
sihitaji.
kubembeleza mtu, tutaendelea
wa kuwasha moto.
Tukakiamshi bana, hakuna habari ya nini nini, yote tukakiamshi bana,
kubembeleza mtu mpaka lini eh? Huu muda wa kubembelezana ndo ni wa
Anyway, anyway,
bana.
lini sasa hivi?
mmekwisha haribu kabisa mwelekeo.
Zimeni mic, zimeni mic, tusikie, zimeni mic.
Sasa haya, mie mnaenda kupigana na mapanga. Hebu Markis, sikiliza.
Sama nimemute, Sama nimewamute.
Markis, sikiliza. Unajua okay,
Naam. Nimewamute, tuongee.
anyway, unajua mimi bora nikwambie, waache wale walioko upande wa kule waende na system wanaoitaka, kwa sababu hapa saizi kuna grupu mbili zimeshajitenga. Wameona hapa sisi hatupo, wamekuja kukuinterfere. Sikiliza nikwambie Markisi, nadhani jana ulikuwepo, walikuwa watu 1,000 hapa, nadhani umeenda vizuri sana.
Mm, mm,
Angalia hata wale waasisi wakina Maria Sarungi, wakina Mange Kimambi, wanajua nini wanachofanya. Tusifanye miamko, tutabebewa ndugu zetu kama unavyoona wanakuambia wanamchukua dada yake na huyu. Tusifanye miemko, tusiwaambie nachukua panga na kuja kukupiga nyundo. Akishachukua kile kipande, huna ushahidi. Wewe ni mharamia, wewe ni mjambazi. Kodi maana yake nini? Kukupunguzia maneno makali, wewe usionekane ni mhalifu. Sasa wakiichukua hiyo kodi, kwa mfano wewe umeshasema utaenda na panga, nitaenda kumchinja, wanaichukua ile rekodi.
mm, mm.
Wakikukamata utasema umeonewa,
No.
au utasema wewe ni mwandamanaji. Ukikamatwa utasema wewe ni mwandamanaji.
Mm.
Wakikufungulia kesi ya jambazi utapinga vipi? Maneno yako si yanakufunga. Watu wasifanye miemko, wasifanye miemko. Kama ni serikali tumeibana pazuri sana. Tatizo watu wanataka waitoe kwa muda wanaojisikia wenyewe, hiyo haiwezekani kwa sasa hivi. Lakini haya tu, hizi nondo tunazopiga hawalali, hawana furaha.
Ndio maana wanatublock akaunti zetu. Kwa sababu gani? Tunawanyima furaha. Mimi jana nimekuja na zote nimepigwa block. Hii nimefungua sasa hivi. Jana nilikuwa na akaunti mbili.
Samahani kaka Sama.
Ya kwanza nimekuja wameniblock.
Samahani kaka Sama.
Na hii nilipoenda kwa Cutie wameniblock. Hii nimefungua ingine mpya sasa hivi ndio nimekuja. Baada ya kusikia hivi.
Kaka Sama, Kuna onyo nataka nilitoe hapa. Ukija hapa kama wewe uko kwenye movement ukaandika comment ya kijinga, mimi nakulamba nyundo. Yaani ukae ukijua. Maanake kaka Sama yuko hapa anaelekeza watu vizuri, unasema tatizo lenu mnataka sie tuwategemee nyie, alafu mtupoteze. Yaani ukileta tu hata kama uko kwenye movement, ninakukula nyundo.
Hakuna wa kupoteza, hakuna wa kupoteza. Kama hakuna wa kupoteza. Mimi nakwambia kitu kimoja, sikiliza. Kama hao wa mapanga wanataka, kwa nini wasubiri tarehe 21? Hao wa mapanga wai wasubiri tarehe 25?
Sama kitu kimoja.
Hao wa mapanga kwa nini wasiondoke hata kesho?
Mimi
Kwa nini wasitoke?
Sama dakika moja. Sama dakika moja tafadhali kakangu. Kuna kitu kimoja lazima ukielewe. Hawa toka mimi niwasikilize, toka mimi nije kwenye hii group hapa nyingine, hasikusikia mtu anasema kuhusu panga. Walisema wanachukua baruti wapige ili kuleta hiyo taharuki, kwa sababu hiyo taharuki ili panga sijajua umesikia wapi.
Nisikilize, baruti sijui nini. Mimi nimeshasikiliza mada zao sana, nimeshasikiliza sana. Barkis nani, wewe umekuja juzi, mimi najua wanachoongelea nini.
Ah, okay.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie, mimi ninawafahamu A to Z kwa sababu wote hao ni zao langu, nawajua A to Z, umenielewa?
Ah, wewe unajua, okay.
Sikiliza, uwezi ukaniambia eti katika hizi revolution eti hawa ni wazuri kuliko wakina Mange, ni wazuri kuliko wakina Maria wanaojuana na watu zaidi ya 90% kwenye serikali, ambao wanawapa serikalini kuna kwendaje na wanataka nini. Sisi tunapata, sisi tunapata, sisi hatuwezi kupata, hatuko kwenye system ya serikali. Mange yuko kwenye system ya serikali kabisa, wanamletea yale yanayoongelewa. Maria Sarungi ni mtoto wa waziri, wanaletewa yale yanayoongelewa, wanajua waanzie wapi. Sasa kwa mfano hapa wakikichukua hiki kipande, tutapiga baruti, tutapiga hiki. Mimi nimeshasikiliza sana mada zao. Anyway, kama wanaona wao wana uwezo huo, wai wasitoke kabla ya tarehe 25 wakaanza yale mambo, tukajua kweli wale ni wanaume. Waondoke hata kesho, kwa sababu kupiga baruti sio lazima uende maandamano. Kaa ukijua Markis, nikiamua kwa mfano kama mbona leo kuna vijana wamechoma gari mbili kule Morogoro. Kwa nini wasitoke nao hao wakaenda kufanya hivyo? Kwa nini wasiende hata wakafanya taharuki kwenye mabasi pale, wachome mabasi yote yanayoenda mikoani? Mbona hawaendi? Kwa nini wanasubiri vuguvugu tu? Watu wanasema kwamba tarehe 25 na wenyewe ndio wanaingia choma choma. Maana kufanya taharuki na maana unaweza ukatoka hata wewe peke yako tu ukafika ukaweka bomu tu sehemu ukaondoka. Ndio maana ya taharuki. Taharuki sio lazima tutangaze maandamano. Taharuki hata mimi binafsi tu nikiamua natoka tu naenda kuweka bomu kwenye kiwanja cha mpira. Ndio maana ya taharuki. Lakini hapa watu wanataka waende, tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri. Maelezo yameshapelekwa ICC. Vijana saizi wamefanya mwamko, kila mtu ukifungua kwenye peji anaongelea, anaisema nchi yake. Mpaka Warioba ameitwa ni mmoja katika mwenye system za majenzi. Kwa hiyo kuna kitu na wao hawapati usingizi. Kuna kitu nao kimewanyima furaha kutokana na hizi live. Ndio maana wametengeneza kikosi kazi cha kuzipunguza hizi live ili wananchi wasipate hii elimu. Sasa tunapokuja na kuanza kwamba tutengeneze vikundi vya ugaidi, nini tunafanya nini? Si bora kuacha, si bora kukaa kimya? Kama tunataka kutengeneza vikundi vya ugaidi, una haja gani ya kukaa hapo wewe Marikisi? Kama utakubali mtu anasema kwamba mimi nitakuja na bomu, kuna haja gani?
Kwa sababu tunakuwa tuna tofauti na ambao tunapingana nao.
Si bora kufunga tu milive. Ya kazi gani milive? Ya kazi gani? Hizi live lazima tupige nondo, lazima tumueleze kwa nini vijana wanauza maji, kwa nini vijana wanatembeza magazeti, kwa nini vijana wanaendesha bodaboda.
Sawa.
Serikali yenye utajiri lazima tupige nondo, tuwaelimishe watu na serikali itaelewa. Sio ufike tu useme nikakupige rungu, nikakupige baruti. Hiyo ni nini maana yake? Sawa, tukatai wametuua, lakini wana uwezo, wana machine guns, wana mabomu, Wana mahelikopta ya kutuzumu juu. Sisi tunataka mawe na mafuta hata ndio tukaweka ubabe wa nguvu namna ile. Taharuki sio maandamano. Mimi najua taharuki unaweza ukatoka hata wewe mtu binafsi ndani ukaenda ukafanya taharuki. Si watoke tu wakafanya taharuki. Kuna haja gani ya kusubiri tarehe 25? Wengine tunajitahidi ili nini? Ili twende tufikie kwenye ile keki tunaoitaka. Tungekuwa tunataka mambo. Mimi nilitoa mfano juzi, tulisema mabomu, tulisema mafuta ya taa kipindi cha tarehe 25. Kwa sababu gani tulisema hivyo? Tulisema vile kwa sababu serikali ilikuja kabisa ikasema atakayetoka tunamuua, atakayetoka tuna nini, atakayetoka, kila mtu alikuwa anasema, watu wakajenga hofu.
Sawa. Sawa, Sama, mimi na swali kwako. Sasa wewe unashauri nini kifanyike kwa sababu watu wako hapa na wanasikiliza. Nini kifanyike sasa hivi?
Sikiliza, swala la kukabiliana na adui, sisi tumesema kwamba watakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea.
Aha.
Mfano tumefika tunataka maandamano yetu kwa sababu hawajatutamkia kwamba watatupiga, na saizi dunia yote imeshajua.
Hiyo ni tarehe ngapi?
Nisikilize, nakwenda nakuja kwenye jibu lako, nakuja kwenye jibu lako. Tangu waue watu 10,000 hakuna kauli ya serikali iliyosema itakuja kupiga na kuua tena zaidi ya ile ya lockdown ya tarehe 9. Tarehe 9 iliwekwa lockdown, ilikuwa hairuhusiwi mtu kutoka nje, hakuruhusiwa mtu yeyote kutoka nje, na jeshi ndio lilifanya doria. Jeshi la wananchi lilifanya doria, lilizunguka, hakuna aliyetoka. Nani alitoka? Hata hao UVCCM walitoka. Unajua hapa tunavyoanza kusema piga piga, UVCCM wanashangilia, tunawapa nguvu ya kusema kwa sababu wanachukua vile vipande, angalia vikishaenea huko kwenye maTikTok, tunapoteza maana, tunapoteza maana ya kukaa hapa. Kunakuwa hakuna haja, hata wewe utaonekana ni jambazi tu wewe mwenye unaosikia live, kwa sababu unaonekana toka na panga, toka na, uwezi ukasema hivyo. Ukisema hivyo umeharibu kabisa kila kitu. Hapa tulikubaliana vipi? Ukipigwa kibao cha kulia usikubali kurudishiwa cha kushoto, kwa sababu tayari unakuwa umepambana na adui. Kuna haja gani ya kusema nitakuchoma kisu? Kuna haja mpaka useme hivyo? Tumetoka kama tunatoka tarehe 25 na mabango yetu ya vitambaa, tutashikilia. Wakija kwa kutupiga bila makosa, tutapambana sasa pale. Kwa hiyo pale ndo tutajua tunajihami namna gani. Ulitolewa mpaka mfano na twaa. Tunapoenda mpirani kuangalia Simba na Yanga, hatuendi kupigana, lakini refa anapokorofisha, si tunang'oaga viti, tunaanza kuponda mtu na viti. Kwani silaha zinatoka wapi? Si tunabeba pale viti, fujo sinaanza hivyo. Mtu atakachoshika, atakachokiona. Kuna haja gani mpaka ukae kwenye live useme utatoka na panga, utatoka na mafuta? Ile tulifanya tarehe 29 kwa sababu serikali ilitutisha kutuua, ikasema kabisa atakayetoka tunamuua, tunampiga. Watu wakasema na sisi tutatumia mbinu hii, na ndio maana watu wakawa wanasema mpaka wakina Haji Manara wanasema tutakuja na mambwa, tutakuja na mbwa 3,000. Sasa unapoambiwa kwamba utakuja na mbwa, na wewe si unajua hivi utamdhibiti vipi mbwa? Lakini sasa hivi wewe umeshasikia kauli ya serikali inasema kwamba itapiga mtu. Kauli za serikali zote zinatamka hivi, kauli za serikali zote zinatamka hivi, msiwasikilize hao wachochezi wa kwenye mtandao. Ndio maneno ya kuanzia rais, kuanzia wakuu wa mikoa wote saizi wanasema tu msisikilize wachochezi wa kwenye mitandao. Yule waziri amekamatwa juzi, kila anayekamatwa tumemkamata kwa sababu ni mchochezi wa kwenye wa kwenye mitandao, ndio tunavyoitwa. Lakini hatutamkiwi saizi kwamba utamuua, utampiga. Kwa sababu nini? Mmoja ya maneno hayo ndio yako kwenye kesi ile, kesi ya aliyoshtakiwa The Hague, hiyo walioshtakiwa walioua. Unajua kuna mashtaka yako The Hague, unajua hiyo kuna kesi inakuja.
The Hague. Yeah.
Moja ya mashtaka ya kule kwenye kesi pamoja na maneno ya kwamba tutawaua iko kule wakina Mlilo. Kwa hiyo saizi hakuna polisi anayeweza kutamka kwamba tutakuua, hakuna, kwa sababu ile ni rekodi, inaingia kwenye rekodi ya muuaji. Nani askari mmemsikia saizi anasema atakayetoka atapigwa? Nyie mmesikia? Na wenyewe saizi si wanasema kodi, wanatumia kodi saizi. Saizi wanatumia uchochezi.
sijui nini, ndio wana maneno wanaotumia. Sasa na sisi si twende kama wanapokuja. Kwa nini sisi tuanze tuende tuchukua mafuta hata utachoma si nini? Mbona kule Morogoro watu wamechoma, walitangaza kuchoma Morogoro kule kuna binti kafa Dar es Salaam, ameenda kuzika, sijui imetokea tokea nini. Wale walipofika kule wakaichoma gari za wale waliokuja kule, zimepigwa moto gari mbili. Walitangaza kwamba watazichoma? Hawakutangaza, ni surprise. Kwa hiyo mtu hapa kweli mwenye nia ya kufanya taharuki hana haja ya kuja kutangazia kwenye nani, hana haja ya kuja kutangaza kwenye TikTok. Mtu mtendaji atangazi. Mtu ambaye ana nia kweli na kufanya taharuki anatoka kimya kimya, baadaye anakuja hapa kwenye live anasema ni mimi niliyofanya lile tukio, sio kwamba haja atangaze. Mimi nenda sasa, nenda nenda, alafu njoo tuambie. Lakini hivi mnaharibu kila kitu. Nakwambia hivi, mnaharibu msimamo wote. Hata hapa wanaokuja hapa, hawa wanaofungua live hizi wataogopa, kwa sababu tunawapeleka kwenye vitu ambavyo si vyao.
Exactly. Na kitu kimoja ambacho hata mimi nakipambania Sama ni sio violent protest.
Mimi
Peaceful demonstration.
anyway, kama mimi sina point, anyway,
Mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa. Sama, dakika moja.
Kasama, naomba nichangie
mimi
Mimi naomba
kidogo.
nitakuwa
Sama, naomba
Kaka Sama.
kuanzia leo, ngoja, kuanzia leo nitakuwa msikilizaji, no comment. Kwa sababu nini? Mimi nimejitoa sana katika haya mambo, nimejitoa sana, lakini kwenye system ya kutoka na panga kwa kutamka kwa ulimi sitaki,
na ndio maana
Asante
sitaki na sitaki kuisikia.
Sama, subiri ngoja kitu kimoja.
kaka Sama.
Sama, tuachie basi nafasi na sisi tuzungumze basi.
Ile ni kitu ya siri, siri ya moyoni, sio ya kutamka.
Tunaongea sana Sama. Tuzungumze na sisi basi, na sisi tusikilize ndugu yangu. Hii live sio kwa ajili ya mapanga.
Mimi nimesha nisikilize Balkisi, wewe hii mijadala hii hutoiweza kwa sababu mimi nimekuja hapa, nimekuja kurekebisha. Ukianza kuniambia mimi nitaondoka tu kwa muda wangu najua, lakini ukianza kuniambia stop, hii mijadala hutoiweza. Mimi nakwambia hapa nimekuja kukurekebishia tu mjadala. Ninajua kwa nini ulikuwa umesha kuzidia uzito, ndio maana nimeingia, nilikuwa chini nasikiliza. Anyway, nimeshajua misimamo ya watu.
Sama, mimi nimekuelewa
Hii sio mbaya, mimi nitatoka, natoka, please, natoka. Najua mimi kwa sababu tu sina live. Mimi ni mfunguaji wa live na live nikifungua si chini ya watu 8,000 9,000. Sina mamlaka ya
tunafahamu.
Brother Sama,
kufungua live, ndio maana naona nadandia live za watu, na hakuna kitu kinanikera kudandia live za mtu alafu akaanza kunishushua.
Sama, Sama, nisikilize basi.
Anyway, kwa heri.
Brother Sama, Brother Sama, subiri kwa.
Sasa Sama, mbona unibani? Yaani sikiliza.
Malkis, subiri, subiri, subiri.
Ah, kidogo hivi. Hatua kidogo, hatua kidogo nizungumze.
Okay, it's all right. Go ahead.
Kwa kweli ni kwamba jamani, kwa zile level zetu hakuna aliye bora zaidi ya mwingine. Ni kweli kabisa, lakini sasa dada Malikizi, watu tuna uchungu. Hata wao wenyewe wanasema kwamba Baruti, sisi kwamba sio wenzetu, ni wenzetu. Lakini kusema kweli jamani, hii nchi watu wana uchungu, watu wanashindwa kuvumilia. Tuambiane ukweli, hata mimi tunashindwa kuvumilia. Hao watu wanavumilia hadi lini? Huu ndio ukweli. Mimi kwa kaka Sama na muunga mkono kuhusu kodi ni sawa, lakini sasa muda mwingine jamani, tuelewe pia na wale, yani kuna vile una approach watu, unawaleta watu karibu, unaonyesha kwamba bana, watu wana uchungu, watu tuna hasira jamani, watu wameshindwa kuvumilia. Tunaona mambo yanayofanyika kila siku, watu wanatekwa, mawaziri wanazungumza ujinga. Alafu pia nimrekebishe kaka Sama, sisi hatuna serikali kwamba sisi serikali watatusikiliza. Serikali tusikilize, wanatusikilizaje? Nini wanatusikiliza ni wanatusikiliza na nini sasa? Nini ambacho wanatusikiliza? Sisi cha msingi ni kwamba tunaenda kwa amani, hatukatai jamani. Tulijaribu maandamano ya tarehe 9, tukasema tunakuja kwa amani, hadi tukoeleza tunabeba mabango, tukasema tunabeba mabango, bendera na maji. Mwisho wa siku tufanye nini? Mwisho wa siku walituwekea block, wakatufungia kwa majumba, hamna mtu alitoka. Tena wanatoka nje wanatangaza kwamba tunashukuru wananchi kwa kutii wito. Yaani sisi tumefungiwa kama kuku, alafu wanatoka nje wanasema kwamba tunashukuru wananchi mlitii wito wa serikali, ili hadi wametushikia bunduki. Hebu kumbuke, hebu dada Malikizi, hebu tuongee tukiwa serious bana. Kumbuka sisi tumefungiwa nyumbani kama kuku.
Mimi nitakwambia kitu kimoja, mimi nitakwambia kitu kimoja.
Tumetangaza maandamano ni amani, wameandikiwa barua zote.
Nitakwambia kitu kimoja Trump, sawa kakangu. Wakati maandamano ya kwanza tarehe 29 yalipotokea, mimi nilikaa nafikiri kama sio Sama basi mtu ambaye alikuwa naye yeye bega kwa bega Sama. Nikamwambia hichi kilichotokea Hakikutakiwa kutokea, lakini kimetokea kwa sababu mimi naweza nikasema diaspora wanakula asilimia kadhaa ya damu zilizomwagika. Wakaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu ilitumika hasira nyingi na sio akili. Walinisema sana watu, nafikiri hata jana Sama aliongea, walinisema sana watu. Nikamwambia kwa sababu na Sama amekuja kuligundua hilo sasa hivi kwamba mihemko, hasira sio nzuri, lakini pia kama ulivyozungumza tunaelewa kwa sababu gani tunaumizwa.
Unajua nikwambie kitu Balkis.
Lakini samahani kidogo, lakini hata kama tumeumizwa kiasi gani, tulichokionyesha mara ya kwanza ile ni fundisho. La pili itakuwa zaidi ya lile, lakini kwa nini mara ya pili tusitumie akili?
Balkis.
Okay, mmeona jinsi wanavyovutana. Unajua Sama na Nuruvazi ndio wao wanaongoza upande wa TikTok, wanaoendesha kabisa haya maandamano ya Gen Z upande wa TikTok, na ukienda upande wa Instagram na X ni Maria Sarungi na Mange Kimambi. Sasa huku kumekuwa kuna watu wengi sasa hivi, mamluki wametokea wengi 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 ambao wako pande zote mbili. Kuna UVCCM, yani ni watu hawaeleweki, wanajifanya wanakuja kwenye hao watu wadogo wadogo wanaofungua hayo mahosti sasa hivi, wanakuja kwao wakiwa wanajifanya wao ni Gen Z, wanapanga mipango ya maandamano, wanakuja na mambo ambayo sio kawaida. Wakija pale wanaongea maneno ya ajabu ajabu, alafu akaunti zinakuwa zinafungwa na kuna watu wengi wanafanya kazi na serikali. Kuna wanajeshi sasa hivi wanaanza kuja ndani ya TikTok, kuna polisi wakiwa wanajulikana tayari, watu washawamaki, lakini wanatumia akaunti tofauti tofauti. Sasa ndio mambo kama hayo unaona mpaka Sama amekasirika, ameshuka, ameondoka. Unajua sasa hivi kuna vuta ni kuvute ndani ya TikTok, mambo yote hajakuwa sawa. Kwa sababu ya nini? Kila mtu anakuja na siasa yake nyingine haieleweki. Wewe una maoni yako, unaweza ukafikiria kama Sama anavyofanya ni vizuri au wengine anavyofanya ni vizuri. Unaweza ukachangia maoni yako, umeona ni kipi sahihi kati ya wote pande zote mbili. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.